J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Tuelekee upande wa dabi bwana, dabi ya Kariakoo ambayo itakuwa ni tarehe 16. Umezungumza hapo awali ukasema kwamba kwa kile ambacho amekifanya Yanga Africa siku ya jana, inawezekana pia ikawa wanatengeneza mtego kuelekea mechi ya Ngao ya Jamii. Umewatazama Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi, kwa kile ambacho amekifanya, unadhani ni wapi ambapo wameongezeka ubora kuelekea msimu unaofuata, na mchezo wa kwanza unakuwa ni mchezo wa Ngao ya Jamii, ikiwa anaenda kukutana ambaye na bingwa mtetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia ambaye alichukua Ngao ya Jamii msimu uliokwisha, lakini pia tukiona Simba akiwa amefungwa na Yanga msimu uliopita mechi zote, sasa wanataka kwenda kuvunja uteja. Wapi ambapo unaona wamekuwa bora zaidi, pengine kwa ulivyowatazama Young Africans inabidi eneo hilo wakafanye kazi kuweza kuidhibiti Simba?
Binafsi Simba wameimarika sehemu nyingi, lakini sehemu ya kwanza ukiniuliza nitakwambia kwenye ukuta. Ukianzia kule wana mabeki kina Onyango, si unakumbuka? Wakaja hapo wamehangaika Inonga, unakumbuka eh? Wamehangaika hapo, wakaja Che Malone Fondoh, si unakumbuka? Hawa watu nakutajia ndo watu ambao walikuwa wamewaamini sana upande huo. Lakini we mwenyewe shahidi. Beki wa juzi nani huyu wakati anaitwa nani? Lucien Deroko. Ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa na mechi nzuri hiyo siku. Umeelewa? Na ni mmoja wa wachezaji ambao wamesifiwa sana. Kama Simba aliruhusu goli mpaka 5 akiwa na Yanga. Hamna kuzunguka zunguka, yani wazi ukuta ukuwa sahihi. Si umenielewa? Ukuta ukuwa sahihi, na hiyo ndo shida ya kwanza. Kwa hiyo kwanza hata wao Simba wanavyoenda kucheza dabi sasa hivi wana imani wanayo. Yaani wanajua kabisa ukuta wetu tulionao ni tofauti na huko tulipotoka, si umenielewa? Kwa sababu utaniuliza swali, wakati anacheza Inonga akacheza na Che Malone Fondoh. Lakini kila mmoja alitokea kwa wakati wake. Ina maana mpaka Inonga anaondoka wanaona kabisa huyu kuna kitu anakosa. Akabaki Che Malone. Na mpaka Che Malone tena anaondoka unaona kabisa na wanakuwa hawajalizika na wanaona na huyu naye inabidi atoke atupishe. Lakini wewe mwenyewe umeona katika mechi ambayo wamecheza ya mwisho ile, sijasikia na Gor Mahia, sijasikia sehemu ya ukuta ikilaumiwa. Sijasikia. Kwa hiyo mimi ukiniuliza swali, sehemu ya kwanza ambayo Simba wamefanikiwa zaidi, wewe utakumbuka ilifika hatua mabeki wao walikuwa mpaka wanajifunga, sio mechi moja, sio mechi mbili, sio unakumbuka? Yaani yale makosa ya kujifunga au Che Malone makosa yake ya kupasia washambuliaji wa timu pinzani tumeona. Yaani sio kwamba mara moja wala sio mara mbili. Kwa hiyo kusajili kwao, japo unaweza ukaona mtu kama Mohamed Hussein Tshabalala ametoka, lakini bado ukiangalia mechi yao juzi, sidhani kama kuna mtu alitoka pale akazungumza pengo. Mimi sikumbuki, labda kama umesikia. Mimi sijasikia kama baada ya ile mechi ya mwisho watu wakasema ah, Mohamed Hussein hapa angekuwepo. Sijasikia mtu kama analaumu. Kwa hiyo maana yake kama hamna anayelaumu uwepo wa Mohamed Hussein, inakuambia kwamba wamesajili watu na wenyewe Simba wanaamini kabisa tuliowaleta hawa ni watu. Hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo mimi kwangu naona wamefanikiwa. Sehemu ya pili kwenye kiungo, hawana mabadiliko sana pale kwenye kiungo, si umeelewa? Kama ulimuona Kagoma bado anaendelea kusifiwa kwa kazi yake ya ukatili, si umeelewa eh? Pale wako vizuri na mara nyingi hapaja kuwa shida sana hivyo. Ila tukija kwenye ushambuliaji, wewe umeona mwenyewe Jesse Mukwala haikumchukua muda wowote, si ndio, kusababisha alichokifanya. Japo alianza na Soa ambaye siku ile anaonekana hakuwa huyo yani kama walivyomtarajia aje.
Sio yule ambaye amemtarajia.
Lakini wana option nyingi. Mwalimu umemuona kacheza dakika chache, lakini unamuona kabisa ana kitu, si ndio? Kwa hiyo mimi nawasifu. Eneo la ushambuliaji pia wako vizuri, si umeelewa? Kwa hiyo cha msingi ni utimamu, maandalizi ya kutosha. Kwa sababu niliendelea kukwambia mwanzo ulipokuwa unauliza kuhusu Yanga, Simba nao wana surprise yao. Mtu kama Bajaber kutokuwepo, yani usizani kama ni bahati mbaya, na wao wanazo silaha zao wameziandaa. Unaona? Unajua kitu kingine ambacho watu hawajui, hii michezo ya mwisho kuelekea dabi, watu waga wanaogopa wachezaji wao muhimu wasije wakafanyaje, wakaumia. Kwa hiyo zile ni silaha ambazo Bajaber ni mchezaji mzuri sana, kama ulikuwa unamfuatilia alichokuwa anakifanya Kenya, ni moja ya talented players. Mchezaji mbunifu, mchezaji ambaye Ana uwezo, ni sasa mnyumbulifu, si umeelewa? Hakuwepo siku ile. Kwa mimi imani yangu inaniambia kila timu, ukizungumzia Simba, ukizungumzia Yanga, imejipanga kuhusiana na hiyo dabi, na tutegemee kuona kitu ambacho hatukukitarajia, kwa sababu dabi inapokujaga dabi, mimi naelewa ni kitu tofauti kabisa na sisi ambacho tunakitengenezaga kwenye. Hamna siku ambayo timu inasema kwamba leo tunaenda kumfunga huyu tano, si unanielewa? Utaniamini maneno yangu, waga zinatokea tu zile. Yes, zile zinatokea tu, unashangaa hata nao anayefungwa naye aamini, ndio tunapigwa tano hivyo, la kwanza, la pili. Kwa hiyo dabi zimekuwa zina hiyo hali. Unaweza ukasema Yanga na wenyewe watakuja hivi, isiwe hivyo, umeona? Au ukasema Simba watakuja waendeleze walipoishia kwenye unyonge, isiwe hivyo, kwa sababu moja ya vitu ambavyo vinapendezesha dabi hizi za ngao ni kwamba kwanza taji liko uwanjani pia, lakini pili waga ni mechi za awali, kila mtu anapokuwa ametoka kufanya usajili wake. Kwa hiyo ni mechi ambazo zina kiu sana, na hata wachezaji wapya wenyewe wanaandaliwa kabisa. Bwana, kama unataka uwe na maisha marefu, wanaambiwa na wenzao. Yaani wewe umekuja ni mgeni, lakini sisi umetukuta wenyeji. Ndio tunakwambia leo kwamba kama unataka maisha marefu na hii klabu, basi mechi ya kutengenezea upendo wewe na mashabiki, wewe na uongozi, ndio hii. Ni dabi za Kariakoo. Na ni moja ya mechi ambazo wachezaji huwa wanajitoa 100%. Kila mtu anajitoa 100% kwa sababu anajua dabi ikipotea maisha yanakuwa magumu, kuanzia kambini, kuanzia mtaani. Kwa hiyo discipline ya wachezaji huwa iko juu sana. Yeah.
Wanaenda kwenye mechi kubwa Simba, mechi ambayo wanaenda kupimana na mtani wao Young Africans. Jana umemwona mtani wao, wapi pengine mapungufu yao umeyaona wakafanyie kazi ili wanapokutana na Young Africans, japokuwa kuna watu wanasema muda ni mchache huwezi kufanyia kazi mapungufu, lakini inawezekana vitu vingine vikarekebishika kabla ya kwenda kwenye mchezo wenyewe. Wapi Simba wakajiimarishe zaidi, kwa sababu wanaenda kukutana na mpinzani ambaye ni mgumu. Wewe mwenyewe jana umeona Young Africans yeye kacheza kashinda goli moja, lakini umiliki wa mpira muda mwingi ulikuwa upande wake.
Swali zuri sana. Mimi naamini cha kwanza waanzie walipoishia. Nikiwa na maana gani? Mechi yao ya mwisho waliadhibiwa na watu wao wawili, waliadhibiwa na Pacome, waliadhibiwa na Mzize. Kabla ya kwenda uwanjani lazima wahakikishe wametafuta dawa. Yaani wametafuta dawa ya watu wawili, kwa sababu ni watu hatari. Mwalimu wao aliongea, Fadlu aliongea, kina kuongea hivyo aliongea, jamani, wenzetu wana X Factor players. Na hao ndio wataja ndio X Factor. Sasa mechi ya jana imekuja kumnyanyua mtu kama Celestine Ecua, MVP, unaenda kukutana na MVP wa Ivory Coast tena msimu ulioisha. Unaona? Kwa maana yake wale X Factors unaona kabisa wameongezeka. Alichokifanya Celestine Ecua kwenye mechi yake ya taifa dhidi ya Ghana akiwa Chad, kafunga. Amekuja jana, amecheza na Bandari tena kafunga. Umeona? Kwa hiyo ni mtu ambaye naye wakumpa umakini. Hilo la kwanza. La pili, waelewe kwamba Yanga ina wachezaji wengi ambao wamekaa pamoja. Umeelewa? Kuna wachezaji pale ukizungumzia kina Maxi Mpia Nzengeli, ukizungumzia si kina Mudathiri, kina Ibrahim Bacca huko nyuma, kina Dickson Job, tena ndo kaongezeka na Shabalala. Kuna hiyo taswira ya timu ya taifa kama ulikuwa unaiangalia. Sasa hivi ukiangalia ukuta wa Yanga unaona timu ya taifa. Si ndio? Kwa sababu unamuona Shabalala. Hii timu ya taifa ambayo imefanya makubwa chani ndio iko Yanga. Yaani hili lazima liwe akilini mwao. Ukuta wa timu ya taifa katika michuano ya CHAN ndio umehamia Yanga sasa rasmi. Kwa sababu ukiangalia Shabalala huyo hapa, ukiangalia Ibrahim Bacca huyo hapa, ukiangalia Dickson Job huyo hapa. Lazima akili yako ifunguke hapo, ujue kabisa naenda kucheza na watu ambao hawa wamecheza kwa muda mrefu. Tena timu ambayo imeruhusu wachezaji wengi kuondoka. Simba imeruhusu wachezaji wake wengi kuondoka, ni kama inaanza upya. Si umeelewa? Kwa hili nalo pia waliangalie. Wanaenda kukutana na timu ambayo mara ya mwisho iliibuka kinara. Umeona? Wao wana deni ya kulipa kisasi. Lakini wanakutana na timu ambayo ina wachezaji waliokaa pamoja muda mrefu. Wanaenda kukutana na timu ambayo imeongeza watu zaidi ya waliokuwepo. Japo na wao wamesajili, sikatai, lakini hiyo homework mimi lazima niwakumbushe kwamba lazima wakaangalie makosa waliofanya mara ya mwisho. Walifanya makosa gani? Wakaadhibiwa. Kwa hiyo wale wachezaji walioadhibu nao wanakutana nao tena. Mchezaji kama Pacome unakutana naye tena, unakutana tena na Mzize. Kwa hiyo watu walikuadhibu mara mwisho, je, unakuja na dawa gani? Kwa hiyo lazima hiyo wakaifanyie kazi kabla hawajaja uwanjani. Na kukumbusha tena, makosa yao katika hilo yanaweza kupelekea wakaadhibiwa tena na watu wale wale. Hilo nakwambia. Yaani kama watu fanya homework ya zidi ya Pacome na Mzize, yani kuna possibility kubwa wakaadhibiwa tena, na hiyo itakuwa ni uzembe, kwa sababu haiwezekani wachezaji wale wale wanakuadhibu mara ya kwanza, wanakuadhibu mara ya pili. Kwa hiyo ushauri wangu mimi wakafanye homework. Hii ya kucheza simple mechi ya Yanga isiwafanye kwamba waone kama Yanga basi ndo walokuja sasa hivi wabovu wanashinda goli moja timu ya 8. Wasije wakaamini hilo. Wasije wakaamini, kwa sababu maneno yenyewe ya uongozi yanakuambia kabisa katika usajili waliofanya, usajili wao mwaka huu wanauheshimu na wanasema ni usajili mkubwa zaidi. Sasa hiyo iwe kama tahadhari. Lakini kama wataenda Simba wakiamini wachezaji tulio nao wana uwezo mkubwa, mwaka huu tumesajili, basi mambo yanaweza yakawa tofauti kwao. Kwa hiyo mimi kikubwa ninachoshauri ndio hicho. Wakafanyie homework ya makosa yao, sio mechi moja, mechi tano zote kwa nini walipoteza. Hilo la kwanza. La pili, waangalie, je, tunakutana na watu wamezoeana kuliko sisi. Umeona? Tunafanyaje? Umeona? Tunachezaje nao? Na kingine ninachokikumbuka pia nidhamu. Kuna wachezaji kwa mfano kama Kagoma waga mara zingine wewe unajua wanakuwa kwenye tempa ile. Mizi mechi za dabi hizi ukishakuwa kwenye tempa ukapaniki, ukicheza sana marafu yasiyokuwa na maana yanawatoa mchezoni. Kwa hiyo utulivu unatakiwa kwa Simba.
Mimi nikushukuru sana Bwana MTILASON, tumezungumza mengi sana. Nadhani nitakuja kuzungumza tena panapo majaliwa siku moja before, kabla ya kuelekea dabi ya Kariakoo, maana hapo yanatokeaga mambo mengi sana kwenye press conference. Unaweza kusikia watu fulani hawajafika, unaweza kusikia kuna hiki kimetokea Benjamin Mkapa, kwa kuna vitu vingi sana
Na kingine pia tutarajie, tumetoka kwenye pre-season, tumetoka kwenye mabonanza, Simba Day, Mwananchi Day. Haujasikia upande wa wadhamini ukilaumiwa kwamba mdhamini fulani anadhamini timu nyingi. Haujasikia upande wa uongozi ukilaumiwa, kwamba fulani hatumtaki, si umeelewa? Hujasikia upande wa TFF ukilaumiwa. Lakini baada ya dabi tutegemea haya mambo kwa sababu ya pressure ya mashabiki wetu wa Kitanzania. Yaani kuna vitu waga vinazaliwa baada ya dabi.
naibuka hapo,
Inaibuka tu kwamba fulani hatufai, yani waga vinaibuka hapo, hatupishi, hatuachie timu yetu, tuwe watu wa mpira. Yaani kwa mtu wa mpira manake Yanga kasajili, Simba kafanyaje? Kasajili. Na kila mtu ana mipango ile ile. Hili ndio taji la kwanza kwenye timu. Kila mtu analitaka. Kwa hiyo kiakili tujiandae kwa lolote.
mpira tu uchukue nafasi yake.
Mpira uchukue nafasi yake. Ukifungwa, kubali umefungwa, fanyia kazi. Maana unaweza kuwa na wachezaji bora lakini wachezaji ndio kwanza wamefika, bado hawajazoeana, bado mifumo haiko kama unavyofikiria. Kwa hiyo mtu anaweza akashinda hii dabi kwa zali pia ilipo tu kwamba umefanya mistake, mwenzako akuadhibu, hujatengeneza tena nafasi, ikaisha hivyo.
Au unaweza kuwa na wachezaji wazuri lakini mwenzako akakuzidi mbinu.
Na ndio hii mipira, ndio maana unaangalia hata wanaoshindaga hizi mechi sio wale ambao wanatarajiwa, kuonyesha kwamba game zenyewe ni za kukamiana ndani na nje ya uwanja.
Unaweza ukamiliki mpira lakini ukafungwa, watu wakapaki basi, lakini mistake moja wakakuwahi wakakufunga.
Ubora wako wala huamui mechi. Pia hiyo watu wajiandae, kwa sababu tunaonaga vifo vya watu, watu wanazimia, watu hiyo ni kwa sababu ya kutojiandaa. Wewe unakuja uwanjani na matokeo. Hii ni dabi, yani Simba asiamini ni mbabe wala Yanga asiamini ni mbabe, lolote linaweza likatokea. Ukifanya makosa utaadhibiwa. Ukiwa na maandalizi mazuri utashinda, haijalishi unakuja na watu gani. Iko hivyo.
Lakini kuna watu na wale wanaosema kwamba mvuto wa dabi sasa hivi umepotea, Yanga ndio mwenye dabi yake. Wasema usiseme mwenyewe ana dabi. Nakutana na mashabiki wa Yanga wanasema hivyo, si ndio wenye dabi yetu sasa hivi.
Ukweli ni huo, ukweli ni huo. Ukiangalia matokeo yaliyopita yalikuwa yanatoa picha. Yani yenyewe, yani ya matokeo tu yanakwambia. Hata mtu akija leo mgeni kutoka sio nchi nyingine huko, ukiweka matokeo mezani, ukimwambia hii dabi hawezi kukubali, kwa sababu atakwambia naomba matokeo yaliyopita. Anaona upande mmoja unafungwa, unafungwa sana. Haiwezi kuwa dabi ya hivyo. Kwa hiyo ni usahihi kabisa hicho anachosema.
Ila Simba wana nafasi ya kurekebisha kuanzia msimu hiyo.
Na kama watafanikiwa kurekebisha huo uteja itakuwa nguvu kubwa sana. Kwa sababu atakuwa, yani itawapa nguvu hata wao kuelekea nini? Ligi, kwa sababu wataamini sasa katika ule usajili wetu tuliofanya umelipa 100%. Kwa nini? Kwa sababu kipimo chao cha kwanza ni kuacha huo uteja wa kuwa unafungwa mara tano. Mara tano ni nyingi. Hauwezi kufungwa mara tano mfululizo. Iko hivyo.
Huyo ni MTILASON kwa nikizungumza naye hapa, na panapo majaliwa tutakuja kuzungumza siku karibia dabi ikiweza kuchezwa. Tunafahamu ni wiki hii ambayo inayoanza baada ya weekend, mambo yatakuwa ni mengi sana kuelekea dabi ya Kariakoo, ngao ya jamii, Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Kwa tulozungumza hapa tukiwa wawili, mimi na MTILASON, wewe unaweza kwa watatu ambaye ukaachia komenti yako hapo, then tukaweza kujifunza vitu vingine kutoka kwako au tukaweza kuona maoni yako ni yapi kwenye hili.
Endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe, lakini pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.